You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ana umri wa miaka 25, yuko sasa chini ya Mavin Records ya Don Jazzy, anaitwa Bayanni. Huyu ni msanii ambaye kwenye game la kimuziki ana muda mchache sana. Wameanza kumzingatia ama jamii ya muziki imeanza kumzingatia tangu mwaka 2022 aiachie EP yake itwayo Bayanni EP and Ta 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 kwa hit ambayo imefanya vizuri sana kwa hapa Afrika, kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana kumtambulisha hata kumpa gigs ya kutumbuiza kwenye mataifa mbalimbali nje ya Nigeria and kumweka kwenye peak ya wasanii ambao wame rise into fame ndani ya muda mchache tu na kuzingatiwa zaidi. Sasa habari positive Ta Ta Ta, single ambayo ina miezi 7 tangu kutoka kwake, tayari msanii huyu amethibitisha kuwa Jason Derulo, msanii kutokea nchini Marekani, ameshiriki kwenye remix ya hiyo kazi na itatoka hivi karibuni. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare sauti ya Jason Derulo kwenye kazi ya Bayanni Ta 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 remix na kisha tukusindikiza na maneno yasemayo anatoa $500 kama zawadi kwa mtu yoyote ambaye atafahamu sauti ambayo inasikika ama vocals ambazo zinasikika kwenye hii Ta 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 remix ni nani. Na hapo ndipo mashabiki wakaja kushusha comment na kusema yes, ni Jason Derulo, tena wengine wakiwa na mtag msanii husika, lakini sauti ambayo inasikika hapo ndio ni Jason Derulo. Na si mara kwanza kwa Jason Derulo kufanya kazi na wasanii kutokea Afrika, so ni kwa mara nyingine tena tayari amekwisha kufanya kazi na watu kama Rema. So Bayanni hii inakuwa ni kazi yake ya kwanza ya kimataifa ambayo ni kubwa ukizingatia bado ni msanii mchanga ambaye ndo kwanza anakuja kwenye game tena kwa kasi. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.